5. Umeelewa? Alafu na mtoto mwingine anatoka anaanza darasa la 4 atoboa, la 6, la 7, yuko chuo kikuu. Wewe utakuwa na mtoto huyo?
Wanasema amekufa kiume.
Sio kufa kiume. Yaani mimi nimesikitika kabisa. Ndio maana Raja kukosea kuita hawa mambumbumbu. Ndio maana hata Mzaramo kukosea kuita madunduka. Yaani timu inafeli, ni sasa na mwanako. Linafeli kila siku. Unaenda airport, unapigia ngoma, unaweka na mgongo, unaweka na vitambaa, wapande juu. Hao na akili na matope. Ndio maana muda mwingine tukasema hawa shughuli yao imeishia hapa, na hawa hatuwataki katika mashindano ya kimataifa kwa sababu wanatembea nyota yetu muda mrefu. Sasa wenye nyota sasa tumeamua sasa kuchukua nyota keki ya Afrika. Keki ya Afrika msimu huu tunaikata. Yaani hapa Mazembe wakubwa hao, National Army wana keki, Raja Casablanca Raja hawana keki, Wydad wana keki. Tunakula keki ya Afrika msimu huu. Keki ya Tanzania tushachoka, tushakula. Ligi kuu tumechukua mara 28. Ayo unafahamu kombe la Muungano tumechukua mara 6, madunduka mara 5, si Ngao ya Jamii tumechukua si unaelewa? Tushachoka kula keki ya taifa. Ni muda mwafaka sasa kula keki ya Afrika, na tutakula msimu huu. Mtake msitake tutakula.
Sawa, tumalize. Kocha Robertinho amesema wamejitahidi na wanasema msimu ambao unakuja huenda wakafika katika hatua ya mbele. Wewe ni waziri wa mashabiki, ungekutana naye ungemwambiaje?
Kwanza Robertinho lazima tumwambie binadamu tumeumbwa na ego. Ego ni shauku, sawa? Shauku maana yake unataka kufanya jambo fulani. Kaka, unataka kwenda hatua fulani, una sawa dogo. Una Kibu Dennis, eh?
Wanasema anasajili sana, anasajili.
Una Watala. Kaka, Mo mimi ni siku moja Mo. Yaani Mo pamoja na usimba wake. Alisema anatoa pesa afu kuna watu wanampi. Sasa Mo kama anatoa pesa na kupiga, na mimi waziri mkuu wa mashabiki nipo. So unipe hizo pesa hizo mimi nikasajili wachezaji. Kama mimi nasema Deja ni sio mchezaji, Sadogo sio mchezaji, Watala sio mchezaji. Kama mimi nafahamu mpira nafahamu. Kwa nini hizo pesa usinipe mimi kati ya wachezaji wazuri? Kama Mo mwenyewe amesema natoa pesa watu wananipiga hata wachezaji hawa. Safari amesema yeye kama yeye atasimamia, Mo, si ndivyo? Usisimamie kwa sababu watu wa mpira tuko. Kwa sababu mmoja hajawahi kucheza mpira. Mimi nimecheza mpira, najua mpira, nimesomea mpira, si ndio? Hizo pesa nipe mimi waziri mkuu wa mashabiki, nikutafutie wachezaji wazuri wazuri kama kina Kibu Dennis.
Kwa hiyo pale ungemtoa nani? Mwalimu, ungemtoa nani pale? Angebaki nani?
Nani?
Kikosi cha Simba.
Simba. Narudia tena Mavala. Wachezaji wote.
Kile kikosi anabaki nani?
Leo ndio leo kivumbi na jasho leo. Leo leo ndio leo kivumbi na jasho leo. Sasa pale Simba nimerudia tena madunduka makolo. Si ndio? Wale hamna mchezaji hata mmoja anastahili. Wale wote takataka futa wote.
Ali wote kabisa, Alichama, Kibu, Alisani.
Chama mchezaji. Yaani wewe kwa kiza kaka, kwa kiza kawaida unazisikia Messi Mouse. Ana goli 10, ana assist 4, unamchukua Chama mwenye magoli 3.
Ana assist nyingi.
Sio assist namba 10 wanamhukumu kwa magoli. Assist hata Mwamnyeto ana assist. Sio? Tunaangalia namba 10 kazi yako unamsaidia, sio kufunga, sio assist. Sasa wewe una Chama ana magoli 3 alafu unazisikia na magoli 10. Si umeelewa? Alafu ana assist 4. Alafu kapeka Yanga kimataifa. Anapeka tena Yanga nusu finali. Utamsema Chama. Yaani mchezaji mwenye miaka 50 umwacha Aziz Ki mwenye miaka 22, utakuwa na akili? Yaani wale nilikwambia hivi, kuanzia Saido ambaye anapaka Super Black, wale wote futa upya. Kwanza upya sio uji. Na sisi tunazungumza mara mwisho leo. Nikifika nusu finali sizungumzi na timu zote zilizoishia robo finali. Sio wazi yangu. Kwa sababu wazi yangu itakuwa ni Mamelodi, Wydad, Esperance, ndio kubwa wenzangu. Laja Rofa wale katoa. National wakubwa wenzangu hao. Si ndio? Hawa timu ndogo ndogo za robo finali hawa kina Azam, sio kina Simba, sio kina Oroya, hao wakazungumza wakakaa huko chini wazungumze wenyewe. Sisi tunakaa na wakubwa wenzetu tunapanga tufanyaje mpira wa Afrika tupeleke mbele. Tunapanga tufanyaje tukabiliane na mabingwa wa Ulaya, mabingwa wapi? Ndio wakubwa wenzetu hawa. Sasa mimi hawa kama leo wakishinda kunielewa leo. Hawa siwashauri tena. Siwashauri tena. Wapotee mbali, wafe mbali huko.
Ah, asante sana.
Young African. Muhimili wa nchi unaenda kucheza katika nchi hii. Sasa tumeita wananchi na wananchi kwa ujumla wao wameitikia, umeona hapa. Sasa leo hawa ndugu zetu Rivers tawaambia, msimu uliopita walicheza bila mashabiki. Mashabiki leo itakuwa 60,000 kwa Mkapa, alafu wachomoke.
Hatuambie anachomokaje. Lazima tuambie kwa nini Aki na Ukwa ni wafupi. Si unanielewa? Yaani hawa watakaa kuna 18 alafu atatuambia kwa nini Aki na Ukwa ni wafupi. Yaani tutawakanda kuanzia 5, 7, 10. Yaani ndio leo. Yaani leo ni siku ya kumwagilia moyo. Tunashinda leo, tunakesha kesho na kesho kutwa. Lakini Mavala lazima tuambie watu kweli. Timu kubwa zote barani Afrika zinaenda nusu finali. Ukiona timu yako haendi nusu finali, hiyo maana yake timu yako ni ndogo, ni lofa, ni zoefu. Na jana nikwambia Mavala, katika mashindano makubwa yote ambayo msimu huu unaona timu kama Yanga inaongoza ligi kuu, Hasa inaongoza ligi kuu, si unaona FC Leopards inaongoza ligi kuu. Hao wote kwa ujumla wako mashindano makubwa ambayo ya CAF ya shirikisho. Timu zote ambayo nikwambia naye nikwambia kundi la Simba ni kundi la marefa, hamna mjanja hata huyu. Haujaamini muamini. Lada kapasuka jana kaondoka sare. Kapigwa mbika tukasare kaondoka. Madunduka naye kapasuka. Sio maana hakuna timu yoyote ambao katika kundi lao ambao tafuzu. Wale Wydad wale. Mimi niwaambia Madunduka, yani niko naomba usiku na mchana. Wale Wydad watupe sisi, tuoneshe shughuli, tuwapige nje ndani. Wydad ni wabovu kwa kweli. Wataenda kukutana na timu ambayo inavaa rangi ya njano kama hii, ambayo inaitwa Mamelodi. Utaona shughuli yake. Watapigwa nje ndani. Yaani ubora wa timu yoyote duniani unapata kwa ajili ya quality za